Rasmi wekundu wa Msimbazi Simba wameweza kuweka wazi kocha ambaye anaweza amekuja kuchukua nafasi ya aliyekuwa kocha wa timu hiyo, kocha Benchika, mara baada ya kuweza kukubaliana na wekundu wa Msimbazi Simba na kuondoka kunako kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba, na timu ikachukuliwa na kocha Juma Ramadhani Mgunda ambaye ameipambania mpaka hapo ambapo amefikisha mwisho wa msimu, na sasa kocha mpya ameweza kupatikana, anafahamika kama Fadurahman almaarufu kama Fadlu Davids ambaye alizaliwa 21 Mei 1960 81 huko Cape Town, Western Cape. Ni mchezaji mstaafu wa Afrika Kusini huyu wa soka, mshambuliaji ambaye alicheza katika klabu ya ligi kuu Premier Soccer League ya Maritzburg United. Kabla ya kustaafu kwake alikuwa mfungaji bora mara mbili katika ligi ya kwanza ya taifa ya Afrika Kusini. Kocha Fadlu Davids amehudumu kunako vilabu mbalimbali akiwa kama kocha msaidizi. Kocha Davids amehudumu katika vilabu mbalimbali hasa akiwa katika nafasi ya kocha msaidizi kunako klabu mwaka 2012. Baada ya kustaafu kwake alihudumu kama msaidizi kwenye klabu ya Ernst Middendorp katika Maritzburg United. Wakati Middendorp alipoondoka Maritzburg United. Alipoondoka Maritzburg United mwaka 2016, Davids aliteuliwa kuwa kocha wa muda wa Maritzburg kwa mara ya tatu katika kazi yake. Ndugu yake Mahaya Davids aliteuliwa kuwa msaidizi wake. Timu nyingine ambayo aliweza kuisimamia, Davids pia alihusika kuwa kocha msaidizi kunako klabu ya Orlando Pirates ambayo amekuwa katika nafasi hiyo tangu tarehe 15 Januari 2019, na Davids alijijengea sifa ya kuendeleza wachezaji vijana baada ya kutoa fursa kwa wachezaji kama vile Bandile Shandu na Mlondi Dlamini. Tukitazama kwa sasa hivi project ya wekundu wa Msimbazi Simba imeweza kusajili wachezaji wenye umri mdogo kuanzia miaka 22, miaka 24 kushuka chini hapo. Inaonyesha kwamba wamepata mtu sahihi ambaye ataenda kukuza vipaji vya hawa vijana na kutengeneza Simba iliyo bora kwa msimu wa 2024 2025 ambao unafuata hapo mbele. Hicho ndo kitu ambacho ameweza kufanya kocha Davids kunako vilabu mbalimbali ambavyo ameweza kupita, na klabu ambayo ameweza kutoka hivi sasa ni ametoka Raja Casablanca akihudumu pia kama kocha msaidizi ambaye wamesaidizana na kocha mkuu kuweza kuhakikisha kwamba Raja Casablanca inashinda michezo yote ya ligi kuu huko ambako South Africa ambako ameweza kutoka. Na mengi zaidi yanayomhusu yeye tutaendelea kujuzana kwa kila ambacho kitajitokeza kwa upande wao, lakini wekundu wa Msimbazi Simba wameona ni mtu sahihi ambaye anafaa kuja kuchukua nafasi ya kocha Benchika ambaye aliondoka kikosini yako kabla ya msimu uliopita kuweza kutamatika. Maoni yako ni muhimu kuhusiana na usajili huu wa kocha Fadlu Davids ambao wekundu wa Msimbazi Simba wameweza kumleta kunako kikosi chao akihudumu kama kocha mkuu kuanzia hivi sasa. Klabu ambayo ikiwa inajiandaa kuelekea pre-season, tayari kocha yupo na tayari wachezaji baadhi tayari wamekwisha kutambulishwa kunako kikosi cha Simba. Wachezaji takriban watano wapya wametambulishwa na wekundu wa Msimbazi Simba, akiwepo Lameck Lawi, akiwepo mchezaji Joshua Mutale, akiwepo mchezaji Stephen Mukwala, lakini mchezaji ambaye ametambulishwa mwingine ni Jean Charles. Mchezaji mwingine ambaye ametambulishwa leo hii anafahamika kama Valentino Mashaka kutoka Geita Gold FC, ambapo bado kuna mengi yanazungumzwa na Geita wakidai kwamba wao bado ni mchezaji wao kwa sababu Simba wameshindwa kufuata taratibu ambazo wao walikuwa wameziweka pamoja nao. Hivyo Valentino Mashaka kwa upande wao bado ni mchezaji, huku Simba tayari na wao wameweka wazi kwamba Valentino Mashaka rasmi ni mchezaji wa klabu ya Simba. Naye pia kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika pia ni timu ya ndoto zake. Na ameposti akionyesha kwamba tayari amekwisha kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba, lakini uongozi umekanusha hayo na kusema wao bado Valentino Mashaka ni Mchezaji wao kuelekea msimu unaokuja 2024 25, kama vile bado Simba hawajakamilisha kile ambacho wameweza kukubaliana. Maoni yako kuhusiana na kocha mpya wekundu wa Msimbazi Simba ni yupi? Maneno yameweza kuwa mengi kuhusiana na kocha mzao Juma Mgunda, ulitamani aweze kusalia na kukiongoza kikosi cha Simba, utatuambia. Lakini ujio wa kocha huyu mpya unahisi ataenda kuleta kitu cha tofauti kwa wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya kuondoka Benchika ambaye ni kocha aliyekuwa na historia kubwa, aliyekuwa na mafanikio makubwa huko ambako alikuwa ametoka. Lakini kocha FADLU Davids amekuja pia na takwimu zake, japo tunasema takwimu sio ambazo zitaenda kuhusika katika uwanja katika msimu unaokuja. Maoni yako ni muhimu kubwa tu, usiache kusubscribe kama bado hujaweza kufanya hivyo, ili we mwanafamilia wa Mtanange TV. Asante wewe ambaye tayari ni mwanafamilia wa Mtanange TV kwa kuendelea kutufuatilia. Asante kwa kuendelea kuwa pamoja nasi ndani ya Mtanange TV.